Tukikuiga wewe ukasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitwa na muhitaji wa jini. Haya, tukifata mafundisho yako, kuna kitabu ya mchungaji Elia pale anasema huyo jini alikuwa ni Yesu. Haya, njoo upinge sasa, ukurasa wa 100. Imeandikwa na nani kwanza hiyo kitabu?
Hai kitabu imeandikwa mwandishi Pastor Elia na mtumishi Steven.
Ehe, Pastor Elia, Mtumishi Stephen. Hawa ni wachungaji wawili wamekaa kitako, wanakufundisha. Wanasemaje?
Haya, sikiliza sasa.
Sikiliza sasa,
Yesu wa Biblia,
sikiliza, wanasema Yesu wa Biblia.
Yesu wa Biblia ni jini.
Ehe, wanasema ni jini. Na kweli Waarabu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna matusi ambayo hawajampatia Mtume. Hiyo ni kawaida. Mtu yeyote ambaye hana hoja badala yake huwa ni tusi. Qur'ani 81 aya 22 mpaka 25.
Haya, 81
Farsi, ende kwa maelezo direct. 22, 21, 22, 25.
81 22,
25, naam, maelezo sasa.
maelezo Inasema
Inasemaje? Sikiliza kwanza ndacha hiyo inakufit wewe direct. Straight. Kwa kuwa huna hoja, una propaganda. Sikiliza hiyo.
propaganda ndiyo mingi.
Ehe.
Makafiri walipokuwa hawana tena la kusema.
Naam. Rudia tena.
Makafiri
Ehe. Naam.
walipokuwa hawana tena la kusema,
Walipokuwa hawana tena la kusema, kama ndacha hana kitu ya kusema, ehe, wala
wala hoja ya kumtolea Mtume sallallahu alaihi wasallam,
hakuwa na hoja ya kupinga utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walifanyaje?
walikuwa wakitoa habari za uongo
Ehe. Kumbe ndacha anakuja hapa anatoa habari za uongo. Endelea.
kuwa Mtume anawazimu,
Ehe. Eh. Huwa anasema mtume anawazimu. Waarabu walisema, na wewe umerudia hapa. Kwa hivyo wewe ni mtoto wa Abu Jahal. Endelea.
wala
Eh. Wala.
maneno hayo hakupewa na Jibrili,
Ehe. Musa alisema hivyo na Waarabu walikuwa wanasema hivyo. Anasema hakupewa na Jibril, huyu naye karudia. Kwa hivyo amemuiga Abu Lahab baba yake. Endelea.
wala hakumwona kamwe, bali alimwona shetani,
Wala. Ehe. Bali unaona hivyo ndio wanasemaga. Endelea.
yani memfit like a glove.
Ehe.
Na hayo ayasemayo
Na hayo wanayoyasema mfano ndacha na wale wa makafiri wa zamani
ni maneno ya shetani tu.
ni maneno yenu ya shetani. Ndacha ulipewa na shetani. Endelea.
Naomba nitolewe hapa.
Ehe.
Basi Mwenyezi Mungu anawarudi kwa aya hizi.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo hiyo ndacha si habari ya kushikika, ni habari ulizozibuni mwenyewe, wala sio ya kweli. Kisha huwezi kuchukua kila kitabu uje nayo usome kama ushahidi. Qur'ani 22 aya 8, nikufundishe jambo kwanza. Uislamu hauendi kama Ukristo. Ni Ukristo hata gazeti mnajengea imani, hata gazeti wakisoma ikiwafurahisha ndo wanatengenezea imani hapo. Ellen G. White alijitengenezea makaratasi mkafanya ndo imani yenu. Sasa Uislamu sio hivyo. Uislamu ni vipi? 22:8 maelezo.
Panakatazwa kwa ukali mkubwa
Panakatazwa na Uislamu kwa ukali mkubwa
kushindana katika mambo ya dini
kushindana katika mambo ya dini pasina elimu ya dini.
pasina elimu ya dini,
Endelea.
na elimu sahihi ya kujua dini
Elimu bana, sasa sikiza, elimu sahihi ya kujua dini
ni ile iliyomo katika Qur'ani
ni ile iliyomo katika Qur'ani.
na hadithi za Mtume zilizo sahihi,
Ehe. Kumbe ni ile iliyomo ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume ambazo ni sahihi. Endelea.
na iliyomo katika vitabu vya dini vya kutegemewa vilivyokubaliwa.
Ehe. Ehe. Kabisa. Kwa hivyo kitabu ambayo haikubaliki katika dini usije nayo.
Sio kila kitabu tu.
Sio kila kitabu tu unakuja nayo. Mfano tukikuiga wewe ukasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitwa na muhitaji wa jini. Haya, tukifata mafundisho yako, kuna kitabu ya mchungaji Elia pale anasema huyo jini alikuwa ni Yesu. Haya, njoo upinge sasa, ukurasa wa 100. Imeandikwa na nani kwanza hiyo kitabu?
Hai kitabu imeandikwa mwandishi Pastor Elia na mtumishi Steven.
Ehe. Pastor Elia, Mtumishi Stephen. Hawa ni wachungaji wawili wamekaa kitako, wanakufundisha. Wanasemaje?
Haya, sikiliza sasa.
Sikiliza sasa.
Yesu wa Biblia,
Sikiliza, wanasema Yesu wa Biblia.
Yesu wa Biblia ni jini.
Ehe. Wanasema ni jini. Unasikia maneno sasa? Endelea.
Inaendelea kusema Mwenye pembe saba
Ehe. Tena huyu Yesu amejini ana pembe ngapi?
Saba.
Saba. Endelea.
Na macho saba.
Tena huyu Yesu ana macho ngapi?
Saba.
Saba. Je, hiyo maneno ni kweli? Alitoa andiko gani juu?
Ufunuo wa Yohana 5:6
Ehe, soma hiyo 5:6 hapo hapo.
inasema hivi: nikaona katika kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa,
Inasemaje hiyo? Ehe, naam, ehe, Yesu amesimama, Yesu kana kwamba amechinjwa.
mwenye pembe saba na macho saba.
Ehe, saba. Ndio hiyo kitabu wanasema ni jini. Sasa kumbe Muhammad alipoitwa aliitwa na Yesu na alimuona kule.
Mwalimu, tumalize.
Ehe, naam, Yesu
Inasema Yesu ni jini mbaya kuliko Ibilisi.
Unasikia maneno sasa. Wewe ukija na kila kitabu na sisi tuje na hizi katakalika hapa patakalika, anauliza.
Hapakaliki.
So usilete kila kitabu, sisi tuna uwezo wa kuleta vitabu hapo, utatoroka. Usitubipu. Ukitubipu tunaleta vitabu hapa. Tit for tat is a fair game. Lakini sisi Isa alayhi salam sio jini. Isa ni ibnu Maryam, ni mtoto wa nani? Maryam. Rasulullah, mtume wa nani? Allah, kwa Bani Israili. Sasa hiyo Yesu wenu majini jini kaeni nayo. Hiyo nimefuta. Sasa narudi kufundisha. Alisema aonyeshwe wapi Jibril alijitambulisha kwa mtume akasema mimi ni Jibril. Wapi? Mimi nakupa Waislamu, nimpe nisimpe?
Mpe.
Nimpe nisimpe? Chukua dozi Qur'ani 96 aya yake ya kwanza. Pale ilipoteremka iqra biismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq, iliteremkaje? Soma sasa.
Aya 96.
Moja, enda kwa maelezo.
96:1 kwa maelezo hivi.
Mimi nakutangaza sikurumii.
Inasema Ewe Muhammad, mimi ni Jibril.
Rudia, anasemaje?
Ewe Muhammad, mimi ni Jibril
Ehe, Jibril anakuja anamwambia Mtume, ewe Muhammad, mimi ni Jibril
na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa nani?
Kwa viumbe.
Viumbe. Basi amejitambulisha.
Alisema wapi? Ndio hiyo dozi.
Ndio hiyo dozi nimekupa.
Shamaliza.
Kisha huyu bwana akasema Waraka alimpa utume akamfundisha hiyo Qur'ani. Lao Waraka ana uwezo wa kumpatia mtume utume, mbona hakujipatia yeye ampe mtume? Mbona hakujipatia yeye? Waraka kama ana uwezo wa kupeana utume, si yeye ndo akijipatia utume? Mimi kama nina uwezo wa kupeana urais, si ndo nafaa kuwa kwanza mimi rais? Hiyo ni propaganda. Hiyo ni maneno uliyoiga kwa watu wa zamani waliokuwa wanamchukia mtume. Je, kusema kwamba mtume amefundishwa hii Qur'ani na mtu mwingine, ni maneno hayo ni yategemewa au ni ya uongo? Mwenyezi Mungu anasema hayo ni ya uongo. 16 aya 105 Qur'ani. Kwanza nafuta hiyo ya kusema Waraka amempa utume, nafuta.
16. Nani?
Sasa nitakufundisha Waraka alijuaje kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mungu, alijuaje? Pia nitakufundisha. Soma hiyo 105 inasemaje?
16 mia na inasema hivi: wanaozua uongo
Wanazua uongo. Kumbe huyu amezua uongo. Ehe,
wakipita wakitangaza kama hivyo kusema
wanapita wakitangaza wakisema kama ndacha amekuja kupita hapa anatangaza akisemaje?
mtume anafundishwa Qur'ani na huyo Mrumi.
Mtume. Wanasema ati mtume anafundishwa na Mrumi. Huyu alikuja kusema hivyo. Ehe,
Ni wale wasioziamini aya za Mwenyezi Mungu,
Mungu anasema watu hao ni watu wasioamini maneno ya Mungu, nyinyi ni waongo.
na hao ndio waongo.
Hiyo ni urongo. Waraka alijuaje huyu mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Soma sura ya 20 aya 135 maelezo.
Aya 20
135, 133 maelezo.
133 maelezo inasema vitabu vya kale vyote,
Enda kwa maelezo, alijuaje? Ehe, vitabu vya kale vyote, Taurati, Zaburi na Injili,
Taurati na Injili na vinginevyo,
Taurati na Injili na vinginevyo
vimetaja wazi kuja kwa Nabii Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
sallam.
Kumbe vitabu vya zamani zilitaja kuja kwa nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hivi 13 aya yake 43 Qur'ani.
Haya ndiyo kabisa.
Mimi nakupa dozi tu, tushajua huyo jini ambaye alimuita mtume, kumbe mnasema ni Yesu.
Haya, anasema kwa imani yenu.
Ukija hapa unakuja unapinga. Soma hiyo.
Inasema hivi, nao nasema waliokufuru, wewe si mtume.
Naam. Walisemaga.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Sema. Naam. Mwenye elimu ya kitabu.
kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi
Kila aliyesoma Torati iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
na Injili ambayo ni sahihi, si hizi zenu za makaratasi ya Mathayo na Luka na Yohana, sio hizo, ile sahihi, ile original. Wanafanyaje?
ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Kumbe Waraka aliona kwenye Injili na kwenye Taurat kuwa huyu mtume anafanyaje? Anakuja, na akamwamini. Mimi nauliza Mwenyezi Mungu na nauliza Qur'ani, huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam nani amempatia utume? Ni Waraka au ni Mungu? 94 Qur'ani, 94 94 aya yake ya 4.
Oh,
Nani amempa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam utume?
Wacha tuone kama ni Waraka.
Kama ni Waraka tuone sasa.
Inasema hivi, Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu
ameutukuza utaji wa Bwana wetu Muhammad
ameutukuza utajo wa Bwana wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam kwa kumpa utume.
utume. Kwa kumpa nini? Utume.
Utume.
Kwa kumpa nini? Utume.
Utume.
Mwenyezi Mungu amempa Muhammad utume. Je, Mwenyezi Mungu alitambua amempa Muhammad utume? Naam, na akatangaza sura ya pili aya yake 252. Njoo kataa hiyo. Mungu anatangaza sasa, baada ya kumpa Muhammad utume, sasa anatangaza waziwazi 2 aya yake 252 Qur'ani.
Aya mbili mia mbili
Wewe uliuliza nani kampa utume, tushakujibu. Amepewa utume na nani? Mwenyezi Mungu Allah.
inasema hivi, 2:252 inasema hizi ni aya za Mwenyezi Mungu tunazokusomea kwa haki, na bila shaka
Inasemaje? Naam. Mungu anasema bila shaka wewe Muhammadi na mitume.
wewe ni miongoni mwa mitume.
Basi Mungu ashamweka katika orodha ya mitume yake. Wewe unataka kufuta sasa? Wewe una uwezo wa kufuta hiyo? Huwezi kufuta hiyo, imekamilika, imekauka. Waislamu takbir, takbir.
Allahu Allahu
Ndo habari hivyo imeisha. Amenyamaza kimya. Sasa hivi ana chat na mchungaji wake, anasema Isli kameumana, hao Waislamu wamenidhalilisha, nifanyaje? Huyu mwingine naye yuko WhatsApp.
Amen.
Kimya! Mlikuwa mnapiga kelele, mbona sasa mmenyamaza? Si mlikuwa na kelele, mbona sasa hivi quiet? Kimya, kwa nini? Batili haibebeki wewe. Waislamu takbir, takbir.
Allahu
Mimi namaliza na aya moja. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibrili? Naam. 81 aya yake 22, kisha niongee na Waislamu. Soma hiyo 22.
81 22
21, 19 tusoma. 81 19. Kabla niende hapo, kuna hoja kidogo aliweka naye nibainishe.
inasema hivi
Akasema huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibanwa kifua, yani zile, yani alipokujiwa na Jibril alimfinya mbavu zake. Akasema ni mtume gani mwingine aliyefinywa isipokuwa huyu Muhammad? Alisema hivyo. Mimi nakupa mtume alishikwa shingo karibu anyongwe. Wewe unafikiri unaweza pata ujumbe wa Mungu rahisi rahisi? Hata duksi sisi ili uhifadhi Qur'ani ni viboko. Viboko. Na kutolea sasa. Ayubu alishikwa shingo. Ayubu 16:13. Soma hiyo nimuonyeshe.
16.
Ayubu 16:12. Mtume alifinywa na Jibril, Ayubu alishikwa shingo ili ashike maneno ya Mungu. Wewe unafanya mchezo hiyo. Soma hiyo Ayubu 16:12.
Ayubu,
Mtume wapi mwingine aliyeshikwa mbavu akafinywa kama vile Mtume Muhammad amefanywa? Sasa nakutolea mwingine hapa, ana nyongo kabisa.
nilikuwa katika raha,
Ayubu anaongea anasema nilikuwa katika raha, naye
naye akanivunja vunja,
Mungu anamvunja vunja Ayubu, anavunja, anatandikwa.
naam amenishika shingo
Naam, Mungu anamshika Ayubu shingo
na kuniponda,
na kuniponda. Endelea ili Ehe,
Tena amenisimamisha niwe shabaha yake.
ehe, kumbe awe mtume wake. Ili upate utume lazima upitie shida. Hakuna kupewa utume starehe starehe nyinyi kama kina Paulo. Ellen G. White mwanamke anasema hata amepewa utume unabii na amezaa watoto wanne. Mama mjamzito anapewa utume gani? Ah, msitudanganye bana eh. Mwanamke ako kwenye hedhi anapewa utume. Nyinyi SDA wacheni zenu bana, acheni kutudanganya. Mchana mchana wamepotezwa na Ellen G. White, maskini ya Mungu. Waislamu takbir, takbir. Sisi ndo dawa yao ama bwana. Wewe utakuja na maspika spika na kila kitu, lakini hapa Eastleigh ndo Eastleigh University EU. Tunakufundisha, tunakuelimisha na tutakusilimisha insha Allah.